إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسط يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله خبير عليم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allahu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imma maudhui ya hutuba yetu ya leo, inwani yake inasema Alkitmanu lasrar min umuri alfadila. Maisha yana siri nyingi sana, na kuficha siri ni katika mambo bora. Alkaunij wa ma fiha, ulimwengu au dunia kwa ujumla na yaliyokuwemo ndani yake unaendeshwa na siri nyingi sana. Yajibu likulli mu'minin wa mu'minatin, inampasa kila muumini mwanamume na muumini mwanamke ajue kuficha siri zake na ajue kuficha siri za wenzi wake. Na kama mtu hajui kuficha siri zake na anaropoka siri za wengine, huyu ni baba ambaye au huyu ni mama ambaye hafai ndani ya familia yake, bali hata nje ya jamii hafai. Kitmanul asrar, kuficha siri ni jambo muhimu sana, na mtu ambaye anafichua siri inampasa pia kupata madhambi, na si kila ukweli unauona lazima usemwe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye mwenyewe ana siri zake, indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu.
Mwenyezi Mungu ana siri zake secret, hakuna anayezijua. Wallahi si malaika wala sio kipenzi chake Mtume Muhammad, anajua mwenyewe. Indahu mafatihul ghaib, ana funguo nyingi za siri. Sasa kuna baadhi ya mambo hayasongi mpaka ziwemo siri ndani yake. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ana siri zake, bali akamchagua Huzaifa al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wake, kuwa ni mficha siri zake. Lakini pia hata mambo ya kinchi yana siri, serikali ina siri, baraza la mawaziri lina siri. Asrar, kuna siri au asrar kul, kuna siri zote dunia nzima anazijua mmoja peke yake ambaye ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anajua siri yangu mimi khatibu wa leo, na wewe ulokaa hapo anaijua siri yako. Hizi siri Mwenyezi Mungu anazitambua. La yakhfa alayhi shay'un fi samaa wal ardh, hakuna kitu kitamghibu, hakuna kitu kitajificha kwake mbinguni na ardhini. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kilichokuwa zaidi ya hiyo siri hata ya mtu mmoja. Ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, hata yanayokhini katika macho anajua na yalokuwemo katika roho za watu anajua. Lakini kuna asrar ajza au juz'i, kuna siri za kila mmoja wetu, hizi anazijua mwenyewe mtu huyo pamoja na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hivi sasa mfukoni kama huna kitu ni siri yako, sisi hata hatujui. Na siri ndo mpango mzima. Ufikiri kwa nini ukienda benki kuna namba ya siri? Kwenye simu yako muamala kuna namba ya siri, kuna namba yako private, sio public, ya siri ya mke wako, na ikijulikana ugomvi mkubwa, kwa sababu siri iliyokuwepo, maisha yanaenda kwa siri. We siri yako ya maisha ni nini? Hujui siri inatengeneza amani. Hapa tungekuwa hatuna siri, tusingekaa pamoja hivi. Kuna siri tele hapa watu wanazo, lakini kwa nini mmekaa mnatega masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, kwamba tusikilize leo Ijumaa ya leo tutaambiwa nini? Ulokaa naye pembeni, kwa sababu hujui siri zake, huna wasiwasi naye. Lakini zingefichuka siri, unajuaje ulokaa naye pengine ni mwanga, pengine ni mtu akikugusa tu ashachukua sijui kivuli chako, anajua wenyewe. Ufikiri ungekubali kukaa naye? Unajuaje uliokaa naye kumbe hajaja kusikiliza Ijumaa, lakini ndo mwizi wa viatu, kaja msikitini na lazima aibe. Ungemjua mtu huyo, ufikiri ingekuwaje? Na pengine alokuwepo mbele yako ni mtu mzinzi mkubwa, mlevi kweli kweli, akipitisha pengine kusali, mbona hiyo sala utarudia? Sema kama sala kasalisha yule, mimi sikubali. Lakini kwa sababu kuna siri zinazoendesha maisha, tumekaa kwa kuridhika vile vile. Ya lalasaf, pengine uliokaa naye kiafya si mtu mzuri, ana maradhi ya TB, akikukoholea akikupumulia ushayapata, lakini kwa sababu hujui unajoini naye. Pengine alokuwepo hapo ni mtu ana maradhi ya kisasa, ungekuwa hutaki hata kumgusa, sema hii michubuko inaita maradhi, lakini una wasiwasi naye, naye akikupa mkono unapeana naye kwa bashasha. Siri ni kitu muhimu sana. Kwa nini wewe unashindwa kuwa na siri, ndugu yangu Muislamu? Mwenyezi Mungu peke yake ameona ulimwengu hauendi mpaka siri ziwepo. Inna Allaha indahu ilmu saa. Siri ya mwanzo ya Mwenyezi Mungu peke yake anajua siku ya Kiyama, siku ya kuondoka ulimwengu itakuwa ni lini. Wayasalunaka ani saa, unaulizwa wewe Muhammad, kiyama ni lini? Asema mimi hata sijui, Mungu mwenyewe ndo anajua. Ataleta ishara, ataleta alama, atasema mimi na kiyama ni kama hivi, atasema ukiona hivi mina shirati saa, lakini kitakuwa lini? Sasa tueleze Muhammad. Asema hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu, hata Jibril hajui. Na watu wangekuwa wanajua mwisho wa dunia ukoje, watu wangeyumba. Nikukumbusheni nyuma, mwaka 2000 Zilikuja taarifa kutoka USA, kwa sababu ndo wazungumzaji wa dunia, wanasemaje? Mwaka 2000 tafiti zinaonesha huko juu kuna jiwe kubwa, sijui ni sayari kubwa inakuja kasi, inakuja kufunika dunia, na hata kompyuta zetu mpaka mwaka 2000 zitasimama. Kwa hiyo ni mwisho wa dunia. Watu walichanganikiwa sana, wengine waliponda mali zao wakisema ponda mali kufa kwaja. Watu wengi walipoteza wakidai mwaka 2000 maisha hakuna. Sisi tulikuwa shuleni, tulikuwa wadogo, tulikuwa tunaogopa. Angalia watu walipokuwa maskini mpaka leo tuko 2023, hakuna kiama, hakuna chochote kile, na mambo ya hata huyo dajjali mwenyewe hajaja bado, bado hajafika huyo dajjali mwenyewe. Mwenyezi Mungu amefanya hii ni siri yake, na tungejua hili mambo mengi yangeharibika sana katika ulimwengu. Indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaitha, hata ishu ya mvua Mwenyezi Mungu ndo anajua kama mvua ya leo itakaonyesha itakuwa ina usalama au itahilikisha watu, anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Watu tungekuwa tunajua nidhamu ya mvua, watu wasingeishi kule jangwani. Tumeona watu wamefariki jangwani, mashehe wengi walikosa makazi, misikiti tunajua kule jangwani. Tumepitisha michango msikitini kwa sababu mvua ni siri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna cha shekhe wala muumini, walopoteza walipoteza baada ya mvua hiyo kunyesha, kwa sababu yeye peke yake ndo ana ujuzi wa mvua itakuwaje, itaendaje mvua hii. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa ya'lamu ma fil arham, lakini yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla pia anajua yalokuwemo katika matumbo ya mama zetu. Kitakachozaliwa kitakuwa kina kheri kiasi gani au kitakuwa kina shari kiasi gani, anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ni siri. Inawezekana mtoto ambaye leo unamzaa na kumkumbatia atakutoa machozi, na pengine ajali yako itakuwa mikononi mwake, atakutoa roho. Pengine unamzaa teja, lakini ili usikose fadhila za kuwa mzazi bora, Mwenyezi Mungu akafanya. Wangapi washasema ningekuwa naweza kukurudisha tumboni wewe, ningekurudisha. Najuta kukuzaa mtoto wewe, lakini ulibeba kwa mapenzi, kwa sababu hujui huyu atakuwa nani baadaye katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu hizi zote amefanya ni siri zake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hata nafsi ya mtu haijui baada ya dakika 10 mbele atapatwa na shari gani. Inawezekana leo umekuja Shauri Moyo kuswali tu, lakini ukitoka utakamatwa na polisi. Unasema ningejua hata leo nisingetoka leo. Hujui. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ningekuwa ninajua japo ya kesho ningekithirisha sana kheri na nisingekubali kupatwa na madhara. Lakini Mtume anasema kum ya Ali, kum ya Talha, kum ya Zubair, ila aina ya Rasul, ila Uhud. Twendeni vita vya Uhud. Unaona tulivyowafanya hapa katika Badr, Al-Badr Kubra, angalia tulivyowatafuna, na sisi tulikuwa wachache, sasa hivi adadan wa udada tuko wengi. Twende tukafanye maajabu katika vita hivyo. Katika vita hivi pigo la mwanzo ameuliwa vibaya vibaya ammi yake Hamza radhiallahu ta'ala anhu. Sahaba wengi waliuawa, yeye mwenyewe laqad shajja wajha, uso wake ulipasuliwa na mapanga. Na katika vita hivi meno yaling'oka Mtume na kulivuma kwamba kafa, mpaka Thabitu ibn Dahdah anasema ya ma'shara al-ansar ilayya ilayya fa in kana Muhammadun qad mata fa inna Allaha hayyun la yamutu faqatilu an dinikum hatta yudhhirukum Allahu wa yansurunakum. Hata kama Mtume kesha akufa, njoeni tupiganie jamani dini ya Mwenyezi Mungu, Mungu hafi mpaka tupate ushindi. Akakusanyika na kundi la watu wachache katika Ansar. Akaja Khalid ibn al-Walid kabla ya kusilimu akawamaliza wote, na pakasemwa hawa ndo watu wa mwisho kufa katika vita vibaya, vita vya Uhud, mpaka walivyouliwa sahaba damu zao, mpaka ule mlima Uhud ulitingishika. Mtume sema uthbutu ya Uhud, tulia tulia Uhud, usione uchungu Uhud. Kisha asema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbu. Huu mlima wa Uhud unatupenda sisi na sisi pia tunaupenda. Ni mlima una historia, Watakaobahatika kuingia peponi, Mungu atupeleke, tutauona mlima Uhud, wale ambao bado hatujaenda Maka. Madhila yote haya Mtume angekuwa anajua kutakuwa na jambo gani, asingeenda katika vita vya Uhud. Alirudishwa hoi, la yastati'u aljulus, kukaa hawezi kwa namna alivyopigwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mitihani ya mimi na wewe, hatujui kesho itakuwaje, hatujui kesho utapatwa na lipi. Ndo maana kwa sababu hujui, itakiwa ukithirishe kheri ili maisha yaende. Jambo kubwa zaidi, siri ya Mwenyezi Mungu, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na haijui nafsi ya mtu yoyote itafia wapi, roho yake itatokea wapi. Ungekuwa unajua kwamba mimi siku nikikanyaga msikiti wa Shauri Moyo, Malakul Mauti atanisubiri pale, Israeli ananisubiri pale, usingethubutu hata siku moja kuja mitaa hii. Na ungewaambia watu mimi nikifika tu pale ndo mwisho wa maisha yangu, usingethubutu kuja huku. Lakini kwa sababu ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akikutaka baadhi ya mambo uyafikie kule unapoyakimbia ndo yanapotokea, ndo mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hujui roho yako itatokea wapi, huogopi wewe? Unaingia guest house na mwanamke wa haramu mpaka kuna kucha, roho yako ikitoka hapo utasemaje ndugu yangu Muislamu? Na mwingine anayejitambua sasa, mimi nitaka kwenda guest lakini nikifa huko itakuwaje? Au akifa yeye, kwa sababu hujui roho itatokea wapi. Kwa sababu hii kuna baadhi ya watu wanaogopa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni siri ya Mwenyezi Mungu, utakufia wapi na lini na saa ngapi? Hizi ni siri zake yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ni siri ndugu yangu Muislamu. Namwambie mtu hasa, niulize chochote nitakuambia, lakini siri kuhusiana na maisha yangu usiniulize. Jifunze kuwa na siri, kwa sababu asiokuwa na siri pia analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Mtume anasema min sharra nas manzilatan yawma alqiyama, mtu mbaya sana wa watu siku ya Kiyama, huwa arrajulu alladhi yufdhi ila almar'a au almar'ati allati tufdhi ila arrajul, ni mwanaume ambaye usiku atamuendea mke wake wakafanya ibada hiyo akastareheka, au mke ambaye ataendewa na mume wake kisha kukicha asubuhi baba huyu anatoa siri. Thumma yanshuru sirran akhar, anawaambia wenziwe, katika watu wanaojua kusmaili, katika watu wanaojua kufurahisha, katika watu wenye maumbile laini softi na sauti ya kulia, wallahi ni mke wangu, tukifanya kadha, hata sijakosea kumpokea huyu, hata kadha. Ili ni kosa kubwa hili, na ukilisimulia madhara yake, binadamu wote wana tabia ya kutafuta kheri, wana tabia ya kutafuta mazuri, lakini mazuri ni siri, hawajui waliko. Leo msikiti huu unachangisha sadaka zake za msikiti, ni siri zinafichwa, wala hujui ni shingapi wala ziko wapi. Ungekuwa unajua kibubu kinakaa pale, siku moja ungevunja wewe. Sasa watu unafichua siri ya mke wako, kumbe mke wake yuko hivi, kumbe mke wake yuko namna hii. Unatoa siri ya mazuri. Binadamu siku zote wanapenda kheri, watamfuata huyo mwanamke. Wangapi wangapi kaziniwa mke wake na jamaa zake, baada ya kutoa umahiri wa mke wake ametoa siri. Na wanawake hivyo hivyo, usimuone mume wangu alivyo, akinikamata hivi, akinifanya hivi, ni mcheshi. Siku mbili tatu, naye kawa mke mwenza, asema huyu mwanamke fisi kaja kuniibia mume wangu hivi hivi, kaolewa naye, alikuwa rafiki yangu. Alikuwa hajui uzuri wa mume wako, lakini wewe huna siri. Hizi ndimi zetu itakiwa zitawakafu, uwe msiri wa maisha yako. Ni makosa makubwa kuporojoka, ndugu yangu Muislamu. Siri ni kitu muhimu, hasa watalaka hawa. Utakuta watu wanaishi vizuri katika familia, wakiachana, imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, ishini kwa wema. Imeshindikana, talaka nao ni ibada, achaneni kwa wema. Miongoni mwa kuachana kwa ubaya ni kutoa siri za mtalaka wako. Shekhe, hata hujaulizwa, yule mwanamke nimeona ni muache, sikuwahi kuona fedhuli kama yule mwanamke, sijawahi kumuona jeuri kama yule mwanamke, mbea yule, mtaa mzima ananigombanisha na watu.
Na lile si kabila la kuoa washirikina. Nilikosa mpaka nguvu za kiume, anachukia ndugu zangu. Yule mwanamke pia alinisaliti siku moja, akiona maustadhi wenzangu anawataka, hana kinaya, hatosheki na mume. Yule ni mukhtalia yule bwana, yule ni nashi za yule bwana. Ukatoa siri zote. Wanandoa tabia yao wakilala katika kitanda mpaka wanasahau kama kuna kutengana. Wakishare pumzi zao, wanafikia sehemu ya zawaji, wanachanganya damu zao, wanapendana kweli kweli. Lakini hawa siku moja ndo wana uadui mkubwa kuliko watu wote ulimwenguni, mpaka wanapelekana polisi kuachana kwao. Sasa unatoa siri, lakini mapenzi yanakupwa na kujaa. Baadaye mambo yanakwenda miezi miwili, mitatu, minne, mitano, hujapata bibi mwingine. Unasema familia imeniambia sio vizuri kuzaa hapa na pale, nimeona bora nimrejee yule mwenza wangu ili tupate kulea watoto wetu. Ni jambo zuri, unarejeana naye. Lakini ukisharejeana naye, naweza mimi nikawa na shughuli nyumbani kwangu nikakualika uje na mkeo, utakuwa huyu mke ushamvua nguo, hata ukipita naye na kilemba chako waifu, tena unajisahaulisha vibaya, ulishamtolea aibu, watu wote tunakuona anatembea na mzinifu. Mke wake kishawahi kuliwa yule siku moja, kishawahi kumsaliti, alafu yule dada ni mshirikina, mumewe keshasema, na wewe ushasahau yote haya. Kwa nini ulitoa siri? Haya mambo hayasemwi. Ukisikia maana ya nyumba, bati, makuta haya chandani kisitoke nje, usihamaki mpaka ukatoa siri. Itakusaidia nini siri yako? Na hata wanawake nao hivyo hivyo, tena ndio huzidi kabisa shari yao. Wallahi mume wangu usimuone yule ni alhaji. Chanzo cha kuachana na mimi alikuwa akipenda matendo ya liwathi, la ilaha illa Allah. Yule mchafu kama mwanaume yule hakuna, muashirati kama yule hakuna. Siku mbili tatu tumeona tukae kifamilia, turejeane na baba watoto. Unajua sipendi kukashifiwa kashifiwa na kila mwanaume na watoto wangu, watoto wangu. Lakini dada yangu, utakuwa unapita na mtu ambaye alikuwa anakufanyia liwathi, ulisema mwenyewe, hujaulizwa. Heshima inaporomoka. Annasu kalmaadin, kitu cha mtu katika ulimwengu ni heshima, lakini kwa sababu ulimi wako hauwezi kuzuia siri, umejiintroduce. Yuqasaru almar'u baina asgharaini hadha allisan walqalb, mtu utamjua utukufu wake akizungumza. Mara nyingine mtu hujitoa aibu zake, hata anayemsimulia sio daktari. Mimi shekhe nina mshipa, mimi sina nguvu za kiume, mimi ndo hivyo hivyo. Siku mbili tatu kuna kugombana hivyo. Usimwamini mtu mpaka ukapitiliza, au usimpende mtu mpaka ukapitiliza. Siku moja anaweza akawa adui yako. Mnashikana mikono mtaani, ndo unitolee siri zangu, umesema mwenyewe. Hai jamani, Mungu anisamee, sirudii tena. Urudii kitu gani? Alimradi tu utoe siri zako. Hasa mzinifu haoni kama amezini mpaka asimulie, ndo raha ya zinaa hiyo. Sasa zikushinde siri zako, lakini usitoe siri za wengine. Anasema Saina Ali, afadhali ulaumiwe ndugu yangu. Kwa nini hukusema tena? Uliona nikulaumu mimi na wewe bwana, mke wangu anaenda tofauti, hata uniambie. Niliogopa shekhe, nikasema maneno ya kupasua moyo wako, nikavunja ndoa yako, nikaona bora ni nyamaze, kwa sababu si kila ukweli lazima usemwe. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Taabuku, watu walivyokhilifu katika vita, anasema fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanuna rajula, wakaja watu 80 na kitu, wote mukhallafun, wote wanafiki. Kila mmoja sema ya Rasulullah, inna buyutana aura, mimi nisikuja kujiunga na jeshi kwa sababu nyumbani kwangu hakuna watu wa kuwaacha. Inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, mali watoto vimetushughulisha Mtume, lakini nilikuwa na nia sa nije kujoini pamoja na jeshi. Anasema Mtume, fabayahum wastaghfar lahum wa wakala asrarahum ala Allah. Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapendi ile wala tajassasu, kumchimbua chimbua mtu, kujua siri za mtu. Na mtu ukimjua siri zake unaweza usimsaidie, unaweza ukamchukia. Mtu anakuja anakuomba, nisaidie msaada ndugu yangu, nikaifeve familia yangu, ambia njoo kesho, afu nitakwambia, nitakupa jibu. Unaanza kumsuspect, yule ni mkweli, yule si mkweli, ana shida kweli. Kisha akia, kumbe wewe bwana mlevi tu, sikupi.
Unakosa ujira wa kutoa, watu hawapekuani. Usitake kujua siri za watu. Wanakuja watu kama hawa, Mtume, haya haya haya, sawa sawa, kweli mlikuwa na udhuru, Mwenyezi Mungu asamehe wote hawa. Mpaka wakamtukana Mtume, wakawa wanamuita udhun. Udhun manake kisikio Muhammad, yani kila habari ukimpelekea hana kuchambua chambua, lakini wanaona wanamponda, kumbe Mwenyezi Mungu anamsifu ambaye kun udhunun khair, kuwa sikio zuri Muhammad, wewe sikiliza tu. Hapendi kujua mambo ya watu, hapendi kuchambua mambo ya watu, lakini kuna watu utafikiri ni vyombo vya habari, ameweka antena muda wote, litatokea lipi aseme, hii haifai. Kwa hiyo bora ulaumiwe kwa nini hukusema kuliko ukalaumiwa kwa nini wewe ulisema. Na watu wengi leo tumevunja ndoa za watu, tumevunja mahusiano za watu, tumeharibu biashara za watu kwa kila tunachokiona kukisema sema, kufunua mambo ya watu. Haya ni makosa. Mtume amesema kafa bil mar'i ithman ayuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosha mtu kupata madhambi kwa kusimulia kila alichokisikia, hata kama hakutumwa, lazima yeye akieleze. Haya ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo kuhifadhi siri, hifadhi siri zako wewe, lakini pia hifadhi siri za watu wengine. Mtizame Nabii Allah Ibrahim alimwamrisha mwanawe Nabii Allah Ismail alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam amwache mke ambaye hahifadhi siri. Alimtembelea siku hiyo mwanawe Ismail, akamkosa, akamkuta mke wake, na mke hamjui Nabii Ibrahim kwamba ndo mke wake. Kaifa halak, anamuuliza hali zako mama, ambia alhamdulillah. Na mume wako hali zake, alhamdulillah. Vipi maisha yenu? Ambia maisha yetu asuuba ma fishi suhul, hapa sisi maisha yetu magumu, tuna shida kweli kweli. Leo tukila, baada ya siku mbili hatuli tena. Akawa kathira tulanin, kila aibu ya nyumbani anaisimulia. Na miongoni mwa matatizo ni kumpata mwanamke anaitwa ashaddaq, tatatawalu ala alkalam, mwanamke ambaye hana siri, akikosa ya kuzungumza anazungumza ya nyumbani kwako. Kuna watu wengi hapa wanajulikana hawana nguvu za kiume, lakini hawajasema. Mke wake mpaka mtaa wa saba anapeleka siri. Hata wewe ukimwona mtu hana siri usikubali kuamiliana naye. Kuna baadhi ya watu, njoo nikuambie, uniambie ni tena, anakuonya siri lakini usiiseme, anakuambia vizuri, baadaye unasikia keshaisema kwa mtu mwingine. Mtu anayekuletea siri kila saa mkatae, wallahi atakuja kuzungumza siri zako, na kama humpi atakuja kukuzulia mtu kama huyu. Usikubali kuambiwa siri za watu. Akamwambia, mama, nimekuelewa. Akija leo mume wako mwambie hichi kizingiti cha mlango ndo umaskini wenu, aking'oe aweke kipya, akitoe. Kwa heri, mimi naondoka. Ulama wanasema aliporudi usiku, Nabii Allah Ismail alitambua kuna mgeni kaja hapa. Akaambia mke wake, leo kuna nini? Ambia alipita hapa mzee mmoja akauliza hali zetu, nikamuelezea hali zetu zilivyokuwa ngumu. Umemwambia maisha yetu ili akusaidie nini? Ah, sasa kuna cha kuficha hiki. Nimemueleza kila kitu. Alikuwa hana siri. Alitokea katika kabila la Jurm ambalo ni kabila kutoka Yaman. Kisha akakwambiaje? Akanambia kizingiti cha mlango tukiondoshe, maisha yetu yatakuwa mazuri. Akasmail Nabii Allah Ismail asema, dhalika abun wa yaamuruni an utalliquki, wallahi huyo ni baba yangu na ameniamrisha haraka sana nikupe talaka, kwa sababu talaka ikiwepo sababu si dhambi. Miongoni mwa mambo ya kupewa talaka, wewe mwanamke hunifai, unatoa siri zangu. Kaniambia nikuache, na huyo ndio babangu, kwa heri, anti talika, nenda kwenu. Akamwacha mke wake kwa sababu hana siri, huyu hana siri. Baadaye akaoa mke wa pili Nabii Allah Ismail. Baada ya kumwoa mke wa pili akapita tena Nabii Allah Ibrahim mitaa ile, akamkuta mke yule, akamwambia mama, hali zenu na mume wako katoka? Naam. Vipi maisha yenu? Na hapo anasema maisha bado yalikuwa si mazuri. Akaambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatutizama kwa rehema zake. Mama kweli? Ambia alhamdulillah, hakuna shida, hakuna shida, tuna maelewano, tuna masikilizano. Akaambia mumeo akirudi mwambie hichi kizingiti cha mlango asithubutu kukiondosha, akifanye kiwe madhubuti, Mwenyezi Mungu atakufungulieni baraka za mbinguni na ardhini.
Alivyorudi Nabii Allah Ismaili anaambiwa alikuja mgeni, akasema hivi hivi, akashangaa, sema huyo ni baba yangu huyo. Ama Nabii Ibrahim ndo yule kipenzi cha Mungu, mkwe wangu mimi, ambia ndo huyo. Basi sijui ana hekima gani, kasema hichi kizingiti cha mlango kitengeze. Akasema maana ya baba yangu maneno yake ya kiutume, asema ama mke nimempata, umeficha siri ya nyumba, nisikuache, tutapata watoto, tutapata maisha. Akafurahi sana mwanamke. Wanasema katika yule tabiiyati mmoja, katika mambo ambayo alikuwa akimpa binti yake wasia kumpeleka kwa yani azafafa, lailatu zafafa zufat ila zawjiha, mwanamke kupelekwa kwa mume wake, alikuwa akamwambia ibnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu nitakupa mambo 10. Akampa mambo mengi, kisha akamwambia wala tufshina sirratahu, ukiishi na mume wako jitahidi sana usitoe siri ya mume wako hata kwa ndugu yako wa karibu. Utakwangua roho ya mume wako, mapenzi yataondoka. Uwe na siri. Mwanamke wa sawa sawa, hata ukiongeza mke wa pili linauma, linachanganya familia. Anaficha siri hii mpaka kwa wazazi wake. Lakini yasiokuwa sawa, ukioa tu ukoo mzima na watamwambia ondoka, huyo sio mume huyo. Lakini mwanamke wa sawa anatunza siri ya ndani, hata umfinye, hata umpige mke wako hasemi. Akija mtu, vipi, mbona una kovu hapa? Ambia mtoto alinifinya mtoto, kumbe amepigwa usiku. Anakuwa ana siri. Wako wapi wanawake hawa? Wewe mume huna siri, kila siku unamtolea siri zake, hajui kupika, hajui mambo ya kike, mchafu kama nini huyu. Tena unaeleza kila pahala matangazo. Uwe na siri. Siri ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama nilitamani kuitaja, lakini muda wetu hauturuhusu. Ila niseme tena, ndugu zangu Waislamu, tumekaa hapa kutulizana kwa sababu ya siri, tunapendana wallahi wa billahi. Samaki au kuku ukimchambua chambua sana huwezi kumla. Hata wewe mambo ambayo si kwamba tuyafichie macho maovu, lakini yale mambo ambayo hukuyajua wala usitake kuyajua. Mke wako ungekuwa unamjua A to Z, usingekubali kukaa na mke kama huyo. Inawezekana ameziniwa tena ni jana, inawezekana kabla hujamchukua alikuwa ni wanaume kila kona, inawezekana ukiondoka nyuma na mambo ya ajabu mengi, lakini unampenda, unajifakhiri naye kwa sababu humjui, na maisha yanakwenda, na tunalea watoto, tunaishi kwa rehema. Hilo lenyewe ni bora hilo, si kila kitu lazima ujue, na wewe mwenyewe unajijua. Wallahi, mke wako angekujua usaliti wako, hata siku ya Ijumaa kama ya leo una mpango wa kwenda kusaliti, asingekubali kuishi na mwanaume jabari kama wewe. Una aibu tele nyingi sana, na hata watu wangekujua, pengine hata safu ya kwanza usingekubali kukaa. Lakini siri ndo mpango, usitoe siri zako. Na ndio maana hata maisha hayasongi, huna siri. Ukienda Dubai mara moja kuchukua spare, ndo basi shauri moyo nzima wajue. Uwe na siri ndugu yangu Muislamu. Mara nyingine unamuibia mtu control box zake na unasema, unaona yule muhindi nimempiga yule, piga ifunga mambo, nimenjunga pale mambo saa hii nalo la kueleza hili, hutopata kazi wewe, japo hatukuhusi uibe. Mara nyingine akija mtu, yule mwizi yule usimpelekee kazi yule, yule anakupiga yule, hatizame na alivyokuwa mchaga yule. Uwe na siri, siri ya maisha yako ndugu yangu Muislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na siri insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe yale ya siri na ya dhahiri atusaidie. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'ah. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.